Watu wawili wamefungwa jela miaka 30 kwa kubaka na kuruhusu kuingiliwa kinyume na maumbile Mbeya huko. Jebras Jalua mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa kijiji cha Ikukwa wilaya ya Mbeya, amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela baada ya kukutwa na hatia ya kumbaka mtoto wa miaka 12 ambaye ni mwanafunzi wa shule ya msingi ya Mshewa, na hukumu ya kesi hiyo ya jinai namba 63 ya 2022 imetolewa Aprili 19 katika mahakama ya hakimu mkazi Mbeya huko mjini baada ya mshtakiwa kukiri kutenda kosa hilo. Mshtakiwa alitenda kosa hilo Machi 11, 2022 huko kijiji na kata ya Mshewe wilaya ya Mbeya baada ya kumlaghai mtoto huyo na kwenda kuishi naye kinyume na kifungu namba 130 cha sheria na kanuni ya adhabu ya sura ya 16 ambayo ilifanyiwa marejeo mwaka 2022. Mshtakiwa baada ya kusomewa shtaka lake alikiri kutenda kosa hilo, ndipo hukumu ikatolewa ili iwe fundisho kwa watu wengine wenye tabia na tamaa za kimwili kama za kwake huyo. Wakati huo huo, Tony Kurwa mkazi wa Misumbwi Mwanza amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela baada ya kukutwa na hatia ya kuruhusu kuingiliwa kinyume na maumbile. Hukumu ya kesi hiyo ya jinai namba 91 imetolewa Aprili 19 katika mahakama ya wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya mbele ya Mheshimiwa Hakimu Aliko Mwandumbi baada ya mshtakiwa kukiri kutenda kosa hilo. Mshtakiwa alitenda kosa hilo Aprili 12 mwaka huu 2023 huko maeneo ya klabu cha Songa Mbele kilichopo wilaya ya Mbarali kinyume na kifungu namba 154 cha sheria ya kanuni ya adhabu ya sura ya 16 ambayo imefanyiwa mrejeo mwaka 2022. Mshtakiwa alikuwa akitumia mbinu ya kuvaa gauni pamoja na sidiria na kujichanganya kwenye maeneo ya walevi, vilabu vya pombe. Na mshtakiwa baada ya kusomewa shtaka alikiri kutenda kosa hilo, ndipo hukumu ikatolewa ili iweze kuwa fundisho kwa watu wengine wenye tabia kama hii. Hivi jamani, kweli mwanamume anaenda kwa walevi kwenye vilabu vya pombe wanavyokunywa, afu anajivalisha hapo gauni na sidiria, anakaa kama mwanamke, anajishauashaua hapo. Mlevi mwenyewe ameshalewa zake, hana hili wala lile, anamchukua, anajua kaopoa demu, kumbe kaopoa mwanaume. Na matokeo yake alivyofika mahakamani baada ya kuulizwa akakiri, akasema kwamba kweli mimi naingiliwa. Kwa hiyo kahukumiwa miaka 30 ili iweze kuwa fundisho kwa watu wengine wenye tabia kama hizo. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.